Nione mikono. Bado sijaona, sijaona kule nyuma, sijaona. Wangapi wako tayari kusikia salamu za Rais Samia? CCM oye! Niseme nisiseme? Alambala ntambule nagane kitambula. Anyambane anye namba ndanye wangu. Hanya hake mulungu. Langa hanya unyambike ngo hanya on. Ntambule nangane kitambula. Wangapi wanasema tambula mbwana? CCM oye! Igelansoni oye! Jambo la kwanza, ninawaleteni salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Piga makofi kwa Mama Samia. Mama Samia oye! Rais wetu amenituma niwaletee salamu. Na ndugu zangu wana Igelansoni, mimi nataka niwaambie jambo moja. Niseme nisiseme? Wangapi wanakumbuka mwaka 2020 tuliomba kura hapa? Wangapi wanakumbuka? CCM oye! Tulipoomba kura hapa, mimi na Mheshimiwa Diwani Yusufu, na nilikuwa namwombea kura baba yangu wa wakati huo, jemedari wetu Rais Magufuli aliyetangulia mbele za haki. Nikawaambia hapa wana Igelansoni, safari hii tukivuka, kwanza tukasema tuna deni na watu wa Igelansoni. Tukasema tukivuka tutahakikisha mnakunywa maji, tutahakikisha mnapata huduma bora za afya. Tukasema tutahakikisha umeme unafika kila kijiji cha kata hii. Tukasema tutahakikisha barabara yetu tunaipandisha hadhi kutoka Puma Igelansoni mpaka Itigi, barabara inakwenda kuwa hadhi ya mkoa. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Sio chama cha porojo, ni chama cha kazi. Chama hiki ukikiamini, miaka 5 kinahangaika na shida za walipa kodi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ndiyo maana nataka niwaambie, nilimleta mpaka waziri mkuu hapa. Uongo kweli? Mama Samia aje asije? Wangapi wanasema rais ashuke Igelansoni? Nione mikono. CCM oye! Wataweza? Wapi? Au sio? Hili ni chama likubwa, kuliangusha hili ni chama ufanye kazi nzito. Hapo vipi? Na jambo kubwa nataka niwaambie, ni kweli alivyosema mheshimiwa mwenyekiti wangu na katibu wangu. Nimetoka safari jana usiku, mimi nimetua kutoka Uturuki, na nilikuwa nimekwenda kuwakilisha kwenye vikao vya bunge la dunia huko Kameruni. Nimeingia usiku Dodoma, nimeingia alfajiri, saa 6 mchana nimeanza safari ya kuja hapa. Na mlinituma niende bungeni kuwasemea shida zenu. Nilipokwenda bungeni nikashikana mikono na diwani wenu kaka yangu Yusufu, na ninataka niwaambie, kama kuna wakati tumepata diwani na mtuma anakimbia ni huyu hapa Yusufu.
Wewe sogea basi.
Nikimtuma na nikileta miradi ya maendeleo anaisimamia. Na kushukuru kaka yangu. Chama cha Mapinduzi ninawashukuru sana. Mwenyekiti wangu Bulugu na katibu wako, asanteni sana viongozi wangu. Nataka niwaambie, nilipokwenda bungeni nikamwambia mama Igelansoni wamenituma wana shida na maji. Nikamwambia mama Igelansoni wanahitaji kituo cha afya cha kisasa. Nikamwambia mama Igelansoni wanahitaji umeme. Nikamwambia mama Igelansoni wanahitaji wapate barabara. Mtu akitoka Iyumbu asipite Singida mjini, apite hapa atogoe Ng'ombosoro, Isuna aende Ikungi. Hapo vipi? Niseme nisiseme? Nataka niwatangazie leo, nimekuja kuwaletea habari njema. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshamaliza kufanya feasibility study na tumepatiwa allocation ya fedha. Tutajenga barabara ya kimataifa kutoka hapa.
Zaidi ya shilingi 500 milioni na 20 zinakuja hapa. Piga makofi na vigelegele. Piga makofi na vigelegele. Tutajenga barabara. Unaona wananchi wananitunza mpaka pesa. Haya mambo utayakuta Singida Magharibi tu. Piga makofi kwa mwananchi wangu. Ubarikiwe sana kaka yangu. Niseme nisiseme? Tunaanza kujenga barabara ya kutoka Iyumbu itakuja mpaka hapa na madaraja yake yanakwenda kujengwa. Tunataka mji huu uwe mji senta ya kibiashara kwenye jimbo la Singida Magharibi. Hapo vipi? CCM oye! Na ndio maana leo nimefika. Jambo la kwanza nimezindua guest. Guest nimeenda mpaka kwenye chumba kinanitamanisha nilale nisije hapa. Hapo vipi? Hapo vipi Igelansoni? Hongereni sana, na ninataka niwaambie wananchi wanamtunza mbunge wao pesa. Huu upendo utaukuta Singida Magharibi tu.